Spika, mimi nitaongelea mada moja ya corruption. Corruption katika nchi yetu ya Kenya imekita mizizi. Kwa sababu gani? Tumeona last week Honorable Raila Amolo Odinga na Honorable Mr. William Samoei Ruto, Chief Commander katika nchi yetu ya Kenya, wamekuwa China kwenda kuchukua pesa kule China. Punde si punde walienda kuchukua 40 billion. Punde si punde
Mbona si punde.
Governor Wavinya Ndeti mama hapa Machakos ameshikwa na 60 million, 600 million anaenda kuweka UK.
600.
Hiyo ni pesa ambayo ni wananchi, ameibia wananchi, anaenda kuweka nje. Tumeshajua hii Kenya wale mabwenyenye magavana kumbe wanaweka pesa nje, kikiumana Kenya wanakimbia wanaenda. Mr. Speaker, ni uchungu sana, it is so sad mtu kuchukua pesa kwenda kuweka nje kufaidisha watu wa nje, na sisi hapa Kenya vijana hawana kazi, wako jobless, wamama wako jobless, wengine wajaolewa, wengine hawajaoa, na Ruto anaenda kukopa 40 billion na mtu kama governor amechukua 600 million anaenda kuweka UK.
Ai!
600 million, 600, ile pesa inaweza lisha hii bunge yote miaka 5. Mtu mmoja ako nayo 600 million, mtu mmoja ndiye amebeba hiyo pesa ameenda nayo, na si ati ya kwamba hiyo pesa iko kwa M-Pesa, amebeba cash. Sijui huyu mama alipita airport gani? Huyu mama Mkamba Wavinya Ndeti alipita airport gani na hiyo pesa? Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya, sisi kama vijana lazima tukae chini tuelimishane ya kwamba corruption itaisha namna gani. Tutakaa na madeni za zile watu wengine wanaweka pesa kwa deni, wanaenda kuchukua pesa nje ya mkopo. Mr. Speaker, narudia kusema Ruto alisema mzuri, anaenda kupigana na corruption. Yeye akasema hatakopa tena, anataka pesa yetu ifanye kazi. I think kwa hii serikali ya William Samoei Ruto ndio watu wamekuwa wezi number one kwa serikali zote. Watu wameiba pesa mingi. Ukiangalia mtu kama governor akiwa na 600,000 na CS wa Ruto 600 million na CS mwenye
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Sawa. Almost wacha niongee. Sawa. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea nafasi hii. Mimi nataka tu kusema tu kweli. Wao wamesema watu wanapigana kwa ODM. Wengine wanataka James Orengo, wengine wanataka Gladys. Bwana, hao watu wote, Orengo alianza kukua kwa government, yani kabla hata mimi nianze shule. Huyu jamaa watu wa Siaya, bwana, wacha tuseme tu kweli, kama this time ni ngumu, wacha watu wa South Nyanza tubaki South Nyanza, watu wa Central waende Central. Imebeba Kisumu na Siaya. South imebeba Luo, imebeba Homa Bay na Migori. Gladys Wanga akuwe party leader yetu. Kama tutakuwa na ODM A na ODM B, tumekubali. Tumekubali this time round. Juu tumefuata hao watu ya kutosha na wana development. Mimi tuseme tu kweli.
Hakuna matunda.
Orengo anataka kukwamilia pale.
Hey,
Naende umuulize saa hii term mbili. Saa hii ni mwaka mbili. Kitu amefanya stadium walianza ni sijui last ya gani? Stadium ijaisha. Na Gladys juzi juzi hapa. Saa hii wana Gladys the governor ya kwanza kupeleka Kenya Premier League Homa Bay.
Eh, hawa.
Hebu uliza mtu wa Siaya kama kuna Kenya Premier League imeshachezwa huko Siaya.
Hakuna.
Hakuna. Jina ni kubwa lakini hakuna production.
James enda bwana, tumetoka.
Bwana, mimi nasema hivi, beta ukuwe na mwanamke akienda kwa jikoni anajua watoto wako watakula, kuliko kukuwa na mwanaume akienda kwa chang'aa na kunywa pesa yote.
Sasa Orengo kunywa chang'aa kwa
Na saa hii tunataka leader anaweza kutupeleka mahali.
Yes.
Hatutaangalia mambo ya nini. Hata wewe ni mwanamke, wewe si mwanamke. Wewe sasa kuna swali. Wewe ni mwanamke, wewe si mwanamke. Kwani watu wanasema huyo saa hii kidogo kidogo wewe. Hiyo saa hii vile nasema mambo ya Gladys Wanga alafu nimalize.
Lakini kwa balcony.
Gladys Wanga kwa banko ni wewe. Umejua mtu anasema, for example, wanaume wanasema hati mwanamke hawezi kojea kwa nini kwa balcony?
Songa songa malizia.
Na yeye mwenyewe mama yake ni mwanaume. Mama yake ni mwanaume. Na yeye mwenyewe ule bibi ako naye kwa nyumba, ako na kitu kama yeye.
Eh, hawa.
Na sababu gani ameweka bibi kwa nyumba na hawezi kojoa kwa balcony?
Eh, hawa.
Na yeye mwenyewe ule mtu anaita mama, ameshaona kojoa kwa balcony. Respect wa mama bwana. Wewe bila mama ungeonekana kwa hii dunia. Na kitu jue wewe mwenyewe ndio ubebe mtoto 6 months, 9 months, si kitu rahisi. Respect mama. Hata Ruto angekuwa mama saa hii, tungekuwa tunasikia vizuri. Mama mbaya ni uwe Ukambani. Huyo ndiye mama nimepata ni mbaya kuliko mama wote.
Ameiba. Mwizi.
Mama gani? Wewe nyamaza uende huko. Mkamba aina gani wewe unaongea hapa?
Songa songa, tulia tulia tulia.
Hadi wewe ni Mkamba. Wewe Wakamba wanalia huko Machakos, wewe uko hapa Jacaranda. Enda ujipewe pesa.
Songa songa malizia uombe bwana.
Nasema hivi, hiyo ndio reason why nasema hao watu niko wako confused.
Mogoka, wache mogoka.
Wewe acha mguka mingi, umesahau hata mama anaenda na pesa. Na mwambie hivi, kama umejua kuna vitu zingine naweza cheka bwana. Bwana 600 million. Na bwana wa Kenya ni ngapi? Wa Kenya ni ngapi? Ni 50, karibu 56 million. Na huyu mama peke yake na anawekanga wave. Bwana, kuna vitu zingine za ujinga bwana. Bwana wa mama, huyu ni mama mwizi bwana. Mimi hata ningeongea mbaya juu yake sitaki. Naogopa na respect wa mama, lakini huyo Wavinya Ndeti. Hati Mkamba bado anakaa hapa na hizo ndevu ndaya hati bwana wewe ni
Asante sana. Wacha mimi nimalize sasa. Asante sana.
Bwana.
Deno.
Wacha wewe leta hiyo taa wewe.
Wewe kata bwana.
Wewe leta hiyo taa wewe.
Wewe weka nini unaogopa bwana?
Deno, kaa hapa. Deno, songa katikati.
Security yako. Leo hakuna mwenye anawatishia.
Songa katikati.
Kama niko hapa msiogope.
Wewe bwana.
Bwana, kama niko hapa msiogope
Asante sana.
Bwana wewe.
watu wa media.
Wacha nimalizie.
Majoni. Tulikuwa tumesikizana bunge tukianza inaisha 12 na 50. Sasa hivi ni saa 1 dakika 5.
Kamera zinaenda sasa.
Kesho kujeni mapema tuanze bunge. Alafu watu wa media umesikia?
Endeni bwana.
Tumesikia. Endeni.